Unaleta dharau, si ndio? Analeta dharau, si ndio? Unaleta dharau? Sasa tulia nikuonyeshe. Unaleta dharau. Wewe niachie nitoe damu huyo. Unaiweza? Oya, sasa sikiliza, ngoja nikuonyeshe. Oya.
Sikia basi, madam jambo lishafika hapa sitaongea naye.
Wewe vipi wewe?
Haina jina. Unasikia? Tutaongea naye. Wewe achana punguka muka hivi.
Hata sikuogopi wewe, sikuogopi.
Wewe unapata nguvu wapi ya kunijibu mimi wewe?
Mimi nitaongea naye. Madam jambo lishafika hapa, achana nao bana.
Kiza kitaa kizima mimi hapa wananijua mimi nani. Kwangu mimi ukinya unazoa mdogo wangu. Oya. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe mimi leo nakukaushia. Ila endelea kuingia kwenye anga zangu taumia mdogo wangu. Mimi sio mtu wa kawaida, usinichukulie poa, usinioneone tu hapa kitaa. Oya.
Sawa dadangu, tutaongea naye.
Sema nini? Wewe mpangilie huyu. Mimi kumwaga damu mimi kwangu sio kitu cha ajabu, natoa utumbo napika.
Mume wetu huyo, mume wetu huyo. Wewe vipi eh?
Mume wetu. Oya dada.
Wewe si unyamaze ah.
Oya unanijibu? Unanijibu tunaona. Tulia niachie uwanja nitoe damu hapa.
Hebu nisikilize. Hebu nisikilize nitakufunza. Sasa mimi nitaongea naye. Jambo limeisha.
Na sio kuongea naye. Mpangilie ajue mimi nani katika hichi kitaa. Watu wote wananihofia. Wewe nani usinihofie? Mimi sishindwi kutoa utumbo au kuchemsha supu nikanywa na damu yako nikapaka kama mafuta. Oya. Watu shavuruga vichwa vyetu vina simu muda wote. Oya. Sema nini? Macho bado. I see you.
Wewe nini?
Sasa ndio nini? Wewe unakusahau umezingua hapa na kuelekeza moja mitatu afu na uelewelewe unakaa tuli tala babu wewe.
Mpangilie huyo.
Mwanangu basi ulivodondoka tu ile pi au ulijistua mwanangu hivi nikaamua kutiririka. Oya, nikajua msala, nikajua mavi, nikaanza kutiririka hivi. Kugeuka nyuma na kukuta wewe Mungu.
Yaani kusema kweli, sijui nikuelekeze kitu gani familia. Lakini kiukweli kabisa yani ile thabiti yani mifumo yani. Siku ya jana ni siku moja mbaya sana. Lakini kijeshi, kindava, kiuni, kigwani. Sisi tunachukulia kawaida.
Sema mwanangu unanikataa sana mshikaji wangu. Pia michongo tu.
Unajua nini? Katika michongo yetu hii tunaoifanya sisi, sio kila mtu anaweza kuchukuliwa tukaingizwa katika mchongo. Tuna target afu tuna sheria zetu, afu si kinyamsisi tuki oya. Si hatupigi show za kawaida mboy. Naweza kukuleta kwenye show afu kujikuta ile ndo unadondokea pua, yani ile maumivu kibao, si unajua?
Ana katika maisha ya kiuni poa tu, tunageana michongo, mimi mwenyewe michongo nafanya, maisha poa tu.
Unajiweza.
Najiweza.
Sababu sio unakuja ndani kule kwenye dangulo unacheza cheza kamari unajikuta ile ndo umemaliza kila kitu unajiweza. Pale yenyewe bado yani ile pale cha mtoto, afu zile pale starehe, si unajua?
Yaani mwanangu ananichukulia poa hivyo kwa vile anaona mimi nakaa pale nacheza kama unajua mimi napenda. Mimi mwanangu kote kunapoenda winja winja. Mimi nishachoka ya maisha mwanangu. Naona mwanangu unapendeza, una enjoy, ukianguka sometimes unaanguka na hela. Mimi mwenyewe maisha natamani tugane michongo babu.
Yaani zile starehe kakaangu, nikwambie ukweli. Lakini kwenye show kazi kazi bumpu bampa. Oya unyabi yani ile mtu akiona yenyewe anaogopa.
Oya babu, kaburi ni tuta tu, mimi nipo tayari kwa lolote lile, winja winja.
Hamna babu. Yaani mimi napenda nikubless mwanangu, nikupe madili, lakini madili yangu mia nchi nyingine. East Africa hii bongo jao, si unajua utakuwa uwezi, si unajua zile. Yaani ile king'anka nchi za watu, yani tushaishi sana afu una maisha kibao ile boom pass, unajua. Chuma chuma yani ukitoa natoa afu ukipiga napiga, si unajua nani anamwahi mwenzie. Kwa hiyo mimi nahofia one time moja za kuchukua tukaenda afu usirudi.
Unapoingia tunaingia. Wewe nipe nafasi uone. Yaani mwanangu unanichukulia mimi kama wakishua mwanangu.
Baridi basi. Usimwage mbwa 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 kula buyu, mimi nitalifikiria hilo. Wewe unasemaje?
Baridi mwanangu, fanya hivi.
Haina hiyo.
Bado maneno ya kuzungumza. Mimi nakusikilizia mwanangu, nipe nafasi afu uone.
Tangu kuzaliwa mama sijaona ngozi ya sungula mama ikawa mwanga mae.
Toka kuzaliwa mama sijaona. Ngozi ya sungula mama ikawa ngoma. Kuzaliwa mama sijaona. Ngozi ya sungula mama ikawa. Karibu.
Asante sana. Bwana mganga bana, mimi hapa nilipokuja hapa
Tulia kwanza wewe. Kwanza salamu. Unasalimia wakubwa kwanza wewe. Acha vitu vya ujwele.
tusalimie kwa jina la Jamhuri.
Tomboka.
Sasa mganga, mimi nimekuja kutomboka hapa, nataka nitomboke paka matombo. Nimefika hapa, hali yangu leo kiafya naonekana kabisa sipo sawa. Usiku sijapata usingizi. Mimi na mjomba wangu anaitwa Mjomba Chuga. Huyo Mjomba Chuga yeye kazi yake yeye ni fundi cherehani. Lakini mimi nakwambia kifo alichokufa amekutwa kafa kwenye bodaboda na hajui kuendesha bodaboda. Mimi nahisi hicho kifo kitakuwa kimetengenezwa kisayansi science. Au ni kifo ambacho kimetumwa hapa katika mitandao ya kijamii, labda katumiwa kifo cha TikTok, cha Instagram au cha WhatsApp status. Roho imeniuma sana mganga. Mimi nahisi hichi kifo kitakuwa kimetumwa tu, ndio maana nimekuja kwako nisaidie, nistiri mwana mwenzako. Imegoma kuwaka.
Kweli umetomboka. Kweli umechanganyikiwa wewe. Umechanganyikiwa.
Naomba fegi. Tembezee, na mimi naziweza hizo.
Acha uloho wewe. Acha uloho. Huko muloho wewe. Utakufa. Utakufa kifo cha mubaya. Hii ni wakubwa.
Doze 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 mwatu wa Kongo. Kwa sasa bwana mganga, kwa nini mjomba wangu amekufa afu yupo na begi? Maana natoka pale mochwari wananiambia mchukue mjomba wako mchukue begi. Nikamwambia mimi naondoka na begi kwa sababu mimi naogopa maiti, maana hata marehemu bibi yangu alivyokufa 2002 niliogopa mwili wake, nilikuwa nalia bibi, bibi yangu. Sasa lile begi nilipolichukua mule ndani nimelikuta na tunguri, mimi ndo nilipochanganyikiwa zaidi. Yaani unaweza ukaona tunaongea lakini nimeshachanganyikiwa. Yaani kama unaweza kunisaidia nisaidie.
Aha.
Sasa unawika au sio?
Kifo cha muganga masimango. Kifo cha muganga masimango. Ui. Mwenyewe. Sikiliza.
Naam.
Wazee wameshatomboka.
Damu.
Sasa wewe mjomba wako hakuwa na kazi hiyo unayosema wewe. Alikuwa na mingo zake zingine anazozifanya ambazo wewe huzijui. Alikuwa mwizi.
Alikuwa mwizi.
Sasa kwenye lile begi lile alienda kumwibia mtu. Na yule mtu akaenda kwa muganga. Muganga akampiga pigo la makubwa, akampiga pigo kubwa kweli. Sasa lile pigo ndo likamuondoa yeye. Likabadilika lile begi mule, vile vitu alichukua zikawa zile tunguli.
Ha, kwa hiyo mimi mjomba wangu Chuga wamempiga pigo takatifu. Sasa mimi nataka niseme hivi, mimi mwenyewe ni mchawi. Mimi ni mwanga. Mimi nimeanza kuloga toka nipo tumboni kwa mama yangu. Sasa sikiliza wewe mwenyewe mganga, mimi nimekuja kukuchora. Nilikuwa nakuangalia kwa uwezo wako eti tomboka tomboka. Hiyo si mistari ya nyimbo za zamani. Sasa nataka nikwambiaje? Naona unavyovuta hivyo hivyo visigara utakuja kufa. Kama una
Isha pale.
kazi ya kufanya kafanye kazi nyingine, mimi sikuogopi.
Unaleta mchezo.
Zuchu wewe. Umewika saa 7 kweli vyeti vyako feki baba.
Unasemaje?
Wewe njoo huku maskani nikuoneshe.
Kiwelewele huyo, kiwelewele huyo. Nataka kucheza na makoko, napiga mimi. Wazee, mmemfutisha damu. Sikutaka kujua kama wewe ndio ulifanya hiyo kazi papa.
Nashukuru sana mganga, kazi yako imefanya.
Asante sana kwa pongezi zako, lakini nimeweza kuikamilisha kazi yako, japo ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini cha kushukuru kwa sasa imeshakamilika.
Nikabidhi begi ili kukabidhi.
Nadhani unaniona nimevaa begi. Lakini wewe sikuoni kuwa na hiyo bahasha wala pesa wala fungu lolote.
Pesa itembei kama majani na haionekaniki kama gari. Pesa hukaa sehemu maalumu, hivyo ondoa shaka. Mzigo uko njiani. Umeuona huu? Nashukuru sana, hivyo nikutakie majukumu mema.
Okay.
Sasa mimi nakupigia simu zangu uokoti. Mimi nimekaa huko mbali na force kwa ajili yako. Afu dakika ya mwisho mimi nakupigia simu uokoti na kuita magetoni uji. Maisha mangapi tushaishi? Au kwa sababu siku mbili tatu hizo sijakuwepo unachukulia baridi? Au kuna watu unaruka nao? Mimi sipendi ujue maisha dharau. Wewe mwenyewe unajua akili yangu dakika mbili mbele. Ah, niambie sasa umeniitia nini?
Hamna bwana Crown, sio hivyo. Na sio kwamba siokoti simu zako au sijui meseji zako kwa makusudi. Hapa katikati nilikuwa na matatizo tu ya kifamilia. Nafikiri unamjua dadangu Chuga. Amefariki. Hivyo tulikuwa busy na mambo ya msiba wake. Ndio maana ukaona kimya. Alafu kwenye msiba sikukuona. Nikahisi kabisa utakuwa yani umeamua tu kunichunia.
Wewe kwa sababu unajua nakupenda. Mimi siwezi kukupotezea. Na hizo taarifa za msiba mimi nilikuwa sizijui. Pole sana kwanza.
Asante.
Sawa, niambie mpenzi wangu.
Sawa, kama nilivyokuambia, nilikuwa na msiba wa dada yangu. Mimi nilichokuitia hapa, kuna jambo nataka unisaidie.
Kitu gani? Wewe niambie chochote. Wewe unajua kabisa mimi na force kwa ajili yako. Na nilikuposipo nilikuwa nakuforsia wewe na nimerudi, nipo kwa ajili yako mpenzi wangu. Wewe sema chochote.
Kwa sasa nipo katika uchunguzi wa kujua ajali ya dada Chuga ilisababishwa na nani na kwa nini. Na katika huo uchunguzi kuna watu nimegundua wanahusika, na hao watu una ukaribu nao kidogo. Hivyo nilikuwa nahitaji msaada wako unisaidie kufanikisha hili.
Msaada ni mimi? Kivipi? Niambie mpenzi wangu, sema.
Kuna dada mmoja hivi anasimamia dangulo la hapo kati, na yule dada kuna siku nilikuja magetoni kwako nikawakuta, inaashiria kabisa ni mshikaji wako. Ombi langu kwako unisaidie kufika pale, yaani nifike katika lile dangulo ili uchunguzi wangu ukamilike.
Au unanipanga bwana. Mbona kama unanipanga mapenzi sio kweli bwana. Yaani wewe uende kwenye dangulo? Wewe unachukulia poa, unachukulia baridi. Yaani mpenzi wangu, mai wangu, mchuchu, mampenzi. Nikupeleka kwa watu wanaojiuza, mimi nikuunganishie. Wewe kama kitu kingine chochote sema, lakini masuala kwenye dangulo sitaki hata kuyasikia. Naona sasa unaanza kunionyesha makucha yako, si ndio eh?
Crown, sio kwa ubaya, ndio maana nimekuomba wewe. Najua kabisa kwamba wewe ndio msaada wangu, sina mtu mwingine yoyote wa kunisaidia katika hili. Alafu sio kwamba nitaenda kwenye dangulo kufanya vitu vya ajabu, hapana. Ina maana kumbe unipendi, si ndio?
Sio sikupendi, mimi nakupenda, lakini masuala kwenye dangulo sio kweli. Wewe unataka kukuswele kule, kule kupiga mtungo. Watu wanaenda pale wote baridi baridi barafu, au unaenda pale unachukua mazingira. Wewe niambie uende kwenye dangulo eti masuala yako ya kufuatilia sijui kitu gani?
Nisikilize na mimi basi.
Sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa, nitakusaidia. Lakini naomba uniahidi hautofanya chochote tofauti.
Nakuahidi. Na nafikiri unanijua vizuri mpenzi wangu. Wanakupenda. Alafu kuna wanaume wangapi wamenifuata? Tena wana pesa kabisa na nimewakataa kwa sababu yako. Au umesahau?
Oi, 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 oi. Vipi familia?
Freshi.
Utawala?
Shosho.
Vipi maskani leo naona pamepoa na rosto. Rosto. Sema mimi sivutagi sasa hivi, nimeachana na mambo. Sasa hivi unajua umri nao unajieleza.
Wasikiliza mwanangu. Yaani ukimkuta mtu na steam date zake anasikilizia, usipende kumchanganya. Yaani hujui mtu kagharamikia hizo steam kiasi gani yani. Unajua sometimes mtu anauza roho kwa ajili ya kitu kimoja tu. Yaani steam. Yaani 200 tu ile ya kwenda kuchukulia steam mtu, yaani akirushwa. Poa. Usipende kurusha steam mtu ukimkuta anasikilizia.
Kwa hiyo uji wangu labda hapo unaona hauna umuhimu. Hapana. Mimi hapa ni 45. Mimi sio mchekele. Bwana, mimi shida yangu ni moja bwana. Mimi nimekuja kugundua wewe mshikaji wako ni yule msela msela, na yule msela alikuja katika msiba wangu mimi akanifanyia vurugu, nikashindwa kuzika, nikasafirisha. Na kinachoniuma zaidi, nilikuwa nahitaji kujua lile begi lina mchongo gani, linatokea kwa nani au linakwenda kwa nani, kwa sababu nilivyolichunguza mule ndani nilikuta lina tunguri.
Ah, kwa hiyo unanichunguza au sio? Unanichimba ujue undani wangu. Sikiliza sasa. Huo mjomba wako kama ameiba begi ndani ilikuwa lina tunguli, ujue begi kaiba kwa mganga. Kwa hiyo nishakupa majibu jichekeche.
Ha, sasa yani mjomba wangu hawezi akawa mpumbavu akaacha kuiba vitu vya thamani. Sasa kuna hadi iPhone 13 macho matatu. Ashindwe kuiba hata iPhone, aibe matunguri. Huyo mganga amekabwa. Yaani mganga anakabwa. Na kama utakuwa unahusika kwa lolote, mjomba, macho macho.
Au sio? Unaniweza. Oa, sikiliza mwanangu. Watu kama nyinyi kwa choma choma visu, kukata shingo, kukata masikio, kuchemsha supu na kitu na ugali kwa kawaida. Kwa mimi sipendi dharau bwana, ondoka bwana, mimi nitakuumiza.
Sasa sikiliza, usinitishe. Mimi mwenyewe kitambo changu mimi nilikuwa nakata nyama pori. Nikikata nyama pori naenda kuiuza na chemsha supu. Nishakunywa hadi supu ya mbwa. Maana unaambiwa supu ya mbwa unatakiwa inywe ya moto kwa sababu ndio inakuwa tamu. Mimi ndio nilikuwa naambiwa amesika kaka unapaja kadata hadi kwenye masingeli. Tulia basi wewe, tulia.
Usilete ushamba kwa nini? Ondoka, mimi nitakuumiza.
Mbona ngoja, mbona unataka paka niache ndalo?
Poa.
Unataka niache ndalo?
Wewe mshamba nini?
Mshamba babako.
Jambo limekamilika na Gamba ameshaleta begi. Nafikiri hakuna cha kuongeza zaidi ya kuwa majasiri kwenye makubaliano yetu. Alipofika tu nilishamwelekeza na nikamwambia aliyeleta begi lazima auawe, lakini hajafanya hivyo. Hofu inakuja pale endapo akibadilika au akaanza kuwa na manjegeka yasiyoeleweka. Unajua kazi yetu haturuhusiwi kumuonea huruma mtu yeyote. Ni hivyo hivyo kama ilivyo kwamba haturuhusiwi kumuonea mtu yeyote asiyekuwa na madhara juu yetu. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Cha kwanza inabidi uanze na aliyeleta begi, uhakikishe anauawa mara moja, alafu rudi kwa Gamba. Fanya hivyo.
Bigi, mimi nimekuelewa. Kila maelekezo ulionielekeza nitafanyia kazi.
Basi sawa. Unajua.
Nitafanya kwa kila maelekezo ulionipa.
Nakuamini, haujawahi kuniangusha, na isije ikatokea hivyo hata mara moja, kwa sababu unajua sijawahi kuwa na kauli mbili.
Naona umekuja. Ulijua shida zitaisha. Hivi wewe utaacha lini hizo tabia zako? Yaani wewe ukija hapa kwangu unakuja kulia shida, ila kwenye mambo mengine huko na watu wako. Hivi wewe upoje wewe?
Haya, nataka uniambie kilichokuleta hapa kwangu kitu gani? Maana uishi shida.
Mimi nilikuwa nina shida, lakini sasa wewe unavyonisema hivi mpaka nasikia aibu kusema shida yangu Dauria, lakini mimi nisamee, ule ulikopo msiba tu nilipagawa.
Tena unikome. Sina mdogo kama wewe. Usiyejielewa.
Dada Uria, mimi labda niseme kitu kimoja tu. Siku zote binadamu hajakamilika, na mimi ni mwanadamu sijakamilika. Siku zote binadamu ukipata msiba unapagawa, na ndio maana hata nchi ikipoteza rais inapagawa, tena bendera ndio inapagawa zaidi, inajikuta imefungwa nusu mlingoti. Kwa hiyo mimi naomba nisamee, mimi ni binadamu sijakamilika.
Unajua maana msamaha wewe?
Samaha, sikuomba msamaha tu na
Unajua thamani ya msamaha wewe? Yaani wewe wakutufukuza sisi vile kwenye msiba wako kama mbwa. Msiba ni watu, watu ndo sisi. Lakini ukatutimua, sijui kwa kuwa ulikuja na ile begi begi, sijui ilikuwa na vitu gani lile likakutia tamaa mzee wewe usiokuwa na haya. Lo!
kuona nchamba.
Kwa hiyo ulikuwa unategemea nini?
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi hata kama nina shida, lakini sipendi shida yangu nisaidiwe na mtu anaochamba chamba na mwanamke stara mdomo. Umesikia? Mimi unaongea na mimi, mimi ni ngadu, mimi ni mwanaume. Na usije ukamkatia tamaa mwanaume yoyote ambaye anapumua, ambaye bado yupo hai. Maisha yana change muda wote. Kuna siku utakuja kuniomba shida zako, niombe shida zangu mimi, nikusaidie shida zako. Nakuja kwangu mimi.
Kama hivi tumekutana, kati ya mimi na wewe nani ana shida? Wewe si ndio umekuja na shida zako, ushawahi kuniona kwangu nimeleta ngoko zangu na kuja pale nalia shida. Nilikuja kwa ajili ya msiba. Upo. Lakini ukatufukuza kama mbwa. Leo kilichokuleta kwangu kitu gani? Unataka nini?
Yaani usiseme, hata vitabu vyenyewe vinasema kabisa, acha wafu wazike wafu wao. Na mimi pia ni mfu, lazima nizike wafu wangu. Ndio maana mimi nikawatimua, lakini pale nilikuwa nimevurugwa. Na tena usije ukazungumzia hilo begi, unanikumbusha mbali msiba.
Kukumbusha mbali mbali unapajua mbali mbinguni.
Niko na shida zangu binafsi, ila kutokana umeniambia hivyo, mimi naona mimi na wewe bana undugu basi.
Mbona umechelewa? Yaani ile siku ulionifukuza pale kwako, mimi nilikuwa nishakata undugu. Upo?
Sikiliza nikwambie, sisi ni binadamu na binadamu tunakutana, milima ndo haikutani. Kaa ukijua nana nitatoboa siri yako. We mchawi, umemua mume wako. Mtoto mdogo.
Wakati naua mume ulikuwepo?
Hii nyumba ya urithi tu, tena umemuua mume wako ili urithi mali hapa. Nilikuwa nakufichia siri, nitakutangaza. Nilikuwa msibani tena mimi ndo niloshona sanda. Alivaa 16 kwa 13 urefu. Mwangalie mijicho, mtoto mdogo mchawi, mwangalie. Mimi ndo nilichana shanda.
Msibani. Lo. Baba, naomba uondoke hapa kwangu.
Hapa najua wenyewe umemuua mume wako, mtoto wenyewe mshirikina. Ipo siku sisi tutakutana, sisi sio milima, tutakutana na tutaoneshana.
Wakati na mume wangu ulikuwepo, mwangalie kofia kaka ndala chungwa, hem tokea hapa mie. Usintilie kiwingu. Lo. Kanzu chafu.
Maisha ya kibongobongo sio poa, yani lazima ukinde uponde. Kitu ambacho nachoshukuru tu kwamba sasa hivi ile Kange amenielewa na mimi sasa hivi kinda ponda kwenye dili zenu na mimi nipo. Sasa hapo tunaonyeshana umwamba kwamba mimi ile.
Wasikia mtoto wa muuza miogo. Hizi kazi za kutoa roho usichukulie poa. Sio kama unamfungia mtu miogo mitano, miogo miwili, unamtilia kachumbari, tomato, unatia chumvi kidogo. Huku kufa chapu tu. Yaani kumuona Mungu kitu cha kawaida kwenye hizi kazi. Sasa usije ukaja huku ukajua lele mama, usije ukamtafuta mama yako huku kwenye hizi issue, shauri yako.
Yaani usinichukulie Kasanga kimtindo wako, yaani usinichukulie ile baridi ukanichukulia poa kama unavyofikiria. Ni mwenyewe muuni kinda ponda, yani fresh. Utaona mimi nakuonyesha show mwanangu kama moja sanda. Vipi?
Shauri yako. Sasa ingia moja kwa moja miguu miwili, uje utatoka huku atoki mtu salama. Kama 4 5 kama 32 tutajua na kwenye kazi. Yaani huko damu yako kuiona kitu cha kawaida. Yaani kwenye hizi issue hizi ukiona damu inachilizika tu, unachukua na amba kidogo na angaa damu yako kama ina sukari au ina chumvi, kitu cha kawaida. Sasa wewe njoo huko kwenye madili afu uone.
Mchuzi unauona kabisa.
Mimi sio 45 wala 32, mimi nimepitiliza huko kote kwenye 45 mpaka 32.
Oa vipi wagwani?
Oya oya.
Ile ile.
Mtaalamu Kange.
Tinta unajua zile.
Yes. Kaka mkubwa.
Oya.
Nyama ni mwingi. Nipo nampangilia misondo mwanao, namwambia hapa, namwambia sasa hivi sasa kwenye mjengo nipo sehemu yote kinda ponda, mimi naingia kokote. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi mwenyewe jeshi. Nachukulia tozi wewe vipi wewe bwana wetu?
Ya, kwa unataka kazi au sio? Isiwe media mwanangu, biashara matangazo mboi.